In the recent past, there has been a noticeable increase in the number of fish joints in central Kenya, catering to the growing demand for the delicacy. The locals say they are slowly doing away with the negativity that was associated with fish. Clement Masombo toured the region and now reports.
On arrival at Makutano in Meru, we find Anne Mwangi busy scaling her Nile perch. She says she has been in the business for close to a decade now. At her famous Samaki Center, she has specialized in the sale of tilapia and Nile perch depending on customers' preference. While she travels to the lakeside to get Nile perch, she often buys tilapia from the local fish farmers in Meru.
Samaki sometimes inalingana na customer. Kuna wale they have their own taste. So tuko na tilapias, tunatafuta sometimes locality kwa wakulima, na tuko na Nile perch tunaendea from Lake Victoria.
Apart from the ordinary sale of fish, she is a beneficiary of training offered to the locals on how to properly prepare fish as well as do some value addition. From the training, she also makes sales from the fish balls and fish oil.
Okay, kwa hiyo mafunzo tuliitwa, unaenda unaonyeshwa the additional value ya samaki, na zimekuwa zikifanya kazi kwa sababu unaenda kwa samaki unaweza toa mafuta ya samaki, unaweza toa fillet from the samaki.
Her customers too have learned to appreciate her services.
Nasikianga nikiwa sawa, sababu nilikuwa nasumbuka na kijibaridi, kukohoa kohoa, lakini tangu nianzane na hii supu nimesikia tofauti kubwa sana.
In Nyeri County, Julius Mwangi operates Jikoni Cuisine, which only sells tilapia and ugali. He says his love for fish pushed him to establish the joint after he realized that hotels in Nyeri were not selling fish.
Mimi mwenyewe napenda samaki na sikuwahi pata mahali Nyeri naweza kula samaki ikuwe kwa bei nafuu na ikuwe ni samaki yenye inafaa. Ulikuwa unapata mahali utapata samaki bei yake iko juu zaidi, na maybe hiyo samaki haitakuwa even fresh, eh? So hiyo ndio ilinipea motisha ya kuanza biashara ya samaki.
Unlike Anne, his tilapia comes from the lakeside, which he says is a preference of his target customers.
Watu wanasema kuna taste different, eh? From the lake na from the ponds, eh? Samaki wa kule Lake Victoria watu wanasema iko na utamu wake. Yes, iko na bei ghali but ukilinganisha na ya hapa ya locally haiendi sana kama ile ya Kisumu.
Just like Meru and Nyeri, fish has also gained noticeable popularity in Tharaka Nithi. Fish farmers like Judith Mukiri saw a business opportunity and started fish joints. She runs Hope Fish Center, which sells tilapia and catfish.
Juu kama saa hii mimi nawanunulia na 400 per kg. Na mio ndio niuze nipate kitu. Juu nimerenti nyumba, niko na watu nalipa, nimeajiri na niko kazi juu napata pesa. Nataka kupata pesa.
Judith gets all her fish from local farmers.
So naandikanga list. Ukinipigia simu ukiwa wa kwanza na kuweka kwa list. Sasa nafuatilia hiyo hivyo na kumalizia yako kwanza, alafu ndio ulistock tena.
Says she learned the art of fish cooking from YouTube videos and perfected it after receiving training offered by the Agriculture Business Development Program, ABDP. Clement Masombo, KTN News.
And in sports,